Sasa tunataka kuingia katika zamu ya neno la Mungu. Kwa wale watakaopenda kuandika, unaweza ukachukua kalamu na karatasi au na dayari yako au vishikwambi, na tukapata nafasi ya kuingia kwenye darasa fupi la kuhitimisha siku hii ya wiki hii takatifu, wiki ya usharika wa Segerea. Wapendwa, neno la Mungu ambalo nimepewa kusoma ni kutoka kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 6. Zaburi ya 23 mstari wa 6. Nimepewa kusoma mstari mmoja tu katika Zaburi ya 23 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Na tutulie tuombe. Baba yangu mpenzi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, uhimidiwe kwa ajili ya maadhimisho ya juma hili takatifu la usharika wa Segerea. Watoto wako wamekubali kukaa nyumbani mwa Bwana katika wiki nzima, katika mambo mengi ambayo wamefanya. Asante kwa ajili ya wengi waliotoa maisha yao na sehemu ya maisha yao kwa ajili ya kukutumikia wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya dhabihu na sadaka za gharama na sadaka za damu walizotoa watoto wako kwa ajili ya kuadhimisha juma hili takatifu. Na leo na sasa tunapoenda kuhitimisha juma hili, Mungu wa rehema, ninaomba ulitume neno lako nalo halitakurudia bure, neno lenye kuponya, lenye faraja, linaloinua na kuhuisha maisha ya watoto wako. Ninaomba useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Sema nasi, usinyamaze e Bwana. Sema nasi tukusikie. Sema nasi Mungu uliyesema zamani, ulisema kutoka ndani ya kijiti Musa akasikia. Ninaomba useme nasi hata leo. Baba yangu mpenzi, uachilie na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Umwadhimishe Roho Mtakatifu katikati yetu kwa mafunuo, kwa akili njema itokayo kwako. Na sasa useme na watu wako daima, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, neno la Mungu ambalo tumesoma katika Zaburi ya 23 ni neno ambalo si geni katika maisha yetu. Na katika kuadhimisha na kuhitimisha wiki hii ya Segerea, niliomba Mungu sana anipe neno la kitume, neno la kinabii, neno litakaloleta baraka katika maisha yetu, na akanipa huo mstari wa kitabu cha Zaburi 23, mstari mmoja tu, mstari wa 6: hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kichwa cha mahubiri na mafundisho yetu katika ibada hii kinasema hivi: hakika, hakika wema na fadhili zitakufuata. Hakika wema na fadhili zitakufuata. Kichwa chetu cha somo kinasema hakika, with no doubt, hakika wema na fadhili zitakufuata. Hakika wema na fadhili zitakufuata. Baada ya adhimisho takatifu la wiki hii takatifu, ambayo watu tumekuwa na semina, tumekuwa na maombi, tumekuwa na kutoa sadaka. Kuna kamati imefanya kazi ya kuratibu wiki hii nzima, madaktari waliotoa sadaka ya kuja kupima watu afya zao. Nimeambiwa watu wametibiwa, watu wamepimwa afya zao hapa, lakini wengine wametoa damu yao. Sasa Mungu anahitimisha kwa kusema nini? Na katika zamu ya wiki hii zile zote watu kwaya zimekuwepo hapa kanisani, tumetumia muda mwingi kuwepo katika juma hili.
Activities mbalimbali ambazo tumefanya. Sasa Mungu anasema nini? Ni neno gani la kitume, neno la kinabii ambalo Mungu anasema na mioyo yetu? Muda ambao mchungaji na ofisi yake ya kichungaji wametumia kuwepo hapa, gharama zilizotumika hapa kwa ajili ya juma hili, Mungu anasema nini anapohitimisha? Mungu anasema hivi: hakika wema na fadhili zitakufuata. Hakika wema na fadhili zitakufuata. With no doubt, pasina shaka, hakika wema na fadhili zitakufuata. Wema na fadhili zitafuata watoto wako, zitafuata nyumba yako, zitafuata kazi ya mikono yako, zitafuata ofisi yako, zitafuata katika kila mahali utakapokwenda. Uwe na hakika wema na fadhili zitakufuata. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wachache wanaosema amina na waseme amina kwa kumpigia Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Wema na fadhili zitakufuata, si kwa mashaka. Anasema hakika, hakika wema na fadhili zitakufuata. Na hazikufuati Jumanne na Jumatano, Alhamisi zikakuacha. Zitakufuata siku zote za maisha yako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hazikufuati Januari zikakuacha Februari. Hazikufuati Disemba zikakuacha Septemba. Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifuata na zitakufuata siku zote za maisha yako. Ole ni wa yule anayepambana na wewe, anayefikiri kuna siku ambayo wema wa Bwana hautakufuata. Ninakutangazia hivi leo kwa neno la Bwana, wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Iwe ni Januari zitakufuata, Februari zitakufuata, na hata wakati wa Disemba. Bwana Mungu anasema wema na fadhili zitakufuata. Mpigie tena Jehova na makofi mengi. Haleluya. Hakika wema na fadhili zitakufuata. Wapendwa mabibi na mabwana, tunazo hoja za kitheolojia na hoja mbalimbali za kifalsafa na za kibiblia ambazo tunasimama nazo katika somo hili asubuhi hii ya leo. Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Kufuatwa na wema na fadhili. Hilo tu. Kufuatwa na wema na fadhili katika maisha yetu ni msingi sana ujue na uelewe ya kwamba katika Biblia neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu ambacho anakipenda ndicho kitakachomfuata. Kabla sijaendelea mbele, lazima uelewe, unatengeneza magnetic, unatengeneza sumaku ya kuvuta vitu kulingana na vile unavyovipenda ama unavyovitaka. Ukitaka ubaya, ubaya utakufuata, kwa sababu umependa ubaya. Ukipenda aibu ya mtu, uwe na hakika aibu itakufuata, kwa sababu umeipenda aibu. Ukipenda fedheha ya watu, uwe na hakika fedheha itakufuata, kwa sababu unapenda fedheha. Na vitu unavyovipenda unavitengenezea magnetic, unatengeneza sumaku ya asili ya kuvuta vile vitu vitokee katika maisha ya kwako. Ukichukia mtu kwa sababu amepata gari mpya, au kwa sababu amehamia kwenye nyumba yake, au kwa sababu mtoto wake amefaulu shule, na ukachukia kwa sababu yule mtoto amepata degree, amepata master's degree, ukachukia, basi hukuipenda degree, na degree haitakaa ije kwako.
Tashangaa watoto wako wanaharibika tu. Tashangaa tu unalipa ada na hayatokei. Ni kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini si hivyo tu, tunapokuja kwenye sheria ya asili, the law of nature, tunagundua ya kwamba ukichukia kitu, kitu hakikufuati. Ukachukia maendeleo ya mtu, maendeleo hayawezi kukufuata. Ukachukia nyumba mpya ya mtu, amefungua nyumba hapa Segerea, mnajenga nyumba, ukaona nyumba, ukakasirika. Wewe umejitenga na mtu ambaye anaweza kujenga nyumba kwa chuki ya moyo wako. Vile vitu ambavyo umevichukia haviwezi kukufuata. That's the law of nature. Sasa Biblia inasema nini juu ya wema na fadhili kukufuata siku zote za maisha yako? Hata kabla sijafundisha na kuhubiri, ni lazima uelewe ya kwamba hata kama umenyonyea uchoyo na chuki kwenye ziwa la mama, kwenye ibada hii lazima uokoke. Kwenye ibada hii lazima uokoke. Haleluya! Ni lazima uokoke. Tunaishi kwenye kizazi cha watu ambao wametengeneza chuki kubwa sana na wanaishi na chuki na choyo kwa kiwango cha hali ya juu, na wanasababisha umaskini na ufukara. Kwa sababu unapomchukia mtu kwa sababu ametoka masomoni, ana digrii ya pili au ya tatu, ukatengeneza fitina mpaka akafukuzwa kazi, unajua kwamba ndiye tulikuwa tunamtegemea hapa Segerea, ndiye alikuwa anatoa sadaka ya kutengeneza madhabahu, ndiye alikuwa anasaidia yatima, ndiye alikuwa anasaidia nyumbani wazee. Tumesikia daktari akitangaza wazee wanamhitaji, ni mtoto wa ambaye babu, bibi, baba pengine ni mtu mzima, wanamhitaji. Unaleta umaskini na ufukara kwenye usharika, unaleta ufukara kwenye nchi. Manake angeendelea, angefungua na duka la kwa Mangi, angefungua na duka la bucha, angefungua na magenge na supermarket na shopping mall, angetengeneza na biashara mbalimbali zingeajiri na zingelipa na kodi ya serikali na sadaka ya Mungu ingetolewa pale. Lakini mtu mmoja mwenye chuki akatia fitina, mwenye roho ya kukaanga sumu, mkaanga sumu, akakaanga sumu sawa sawa, anamsababisha huyu aharibikiwe, afukuzwe kazi. Wengine wanakwenda extra mileage, wanaenda kuroga. Hakuna kitu kinasababisha maendeleo ya shindwe kutokea mahali kama uchawi. Ziko familia zimerogwa, ziko familia zimerogwa, na zipo biashara zimerogwa, zimerogwa tu. Hata ukienda dukani ni nzi wanaingia. Wenzako wanahesabu hela, wewe ni nzi wanaingia tu. Watu wamerogwa. Nataka kusema nini hapa asubuhi ya leo? Nataka kufundisha juu ya nguvu ya wema. Na Biblia inasema juu ya wema na sheria ya wema na fadhili. Unataka kuwa na hakika ya kwamba wema na fadhili zitakufuata. Naomba unielewe sawa sawa. Lakini pia kama kuna kitu tunachokikosa katika maisha yetu, wakati mwingine ni wema na fadhili kutufuata katika maisha yetu. Na kama unataka kufika mahali ambako unasema unahitaji upenyo wa kiroho, unahitaji upenyo katika huduma, unahitaji upenyo katika karama na kipawa, unahitaji upenyo katika siasa na uongozi, unahitaji upenyo katika biashara, unahitaji upenyo katika uchumi na fedha. You need financial freedom and economic freedom. Lazima uelewe juu ya wema na fadhili. Fadhili ni nguvu kubwa sana. Ukisikia mtu anasema nimepata mfadhili akanisomesha, na mimi pia nimefadhili vijana wengi kusoma. I know nguvu ya ufadhili. Ufadhili ni kumwezesha mtu ambaye alikuwa ameshashindwa au ameshashindwa, anapata provision, unakuwa provider.
Lakini kuna watu ambao kwenye maisha ya kawaida umekosa provision. You have vision already. Unayo vision kweli. How about provision? Na provision ni ile ambayo Mungu alimwambia, ni ile ambayo Ibrahimu alimwambia Isaka. Isaka alimuuliza swali. Akamwambia, baba, kuni unazo, moto unao, kisu unacho, mwana kondoo wa hiyo sadaka uko wapi? Na Ibrahimu akamjibu akamwambia Isaka, mwanangu, Bwana atajipatia sadaka ya kuteketeza mwenyewe. Kwa lugha ya Kiingereza anasema God will provide himself. Na alipofika mlimani, Mungu aliprovide mwanakondoo aliyekuwa amenaswa kwenye kichaka, akachinjwa badala ya Isaka. Na Ibrahimu akajenga madhabahu akaita pale Yehova Yire, akisema ya kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Sasa katika vision tulizo nazo katika maisha yetu, kila mmoja ana vision yake, ana ndoto, ana maono, ana jambo ambalo analifanya. Akili unayo ni kisu. Andiko, proposal, maandiko ya project unayo. Kama vile ambavyo Ibrahimu alikuwa na kisu na kuni, lakini hakuwa na mwana kondoo. Na Ibrahimu akamwambia Isaka, God will provide himself. Mungu atajipatia mwenyewe. Na tunachozungumza hapa tunasema uwezeshwaji wa kimungu katika maisha yako. Tunapokusanyika kanisani na kuwa na juma kama hili real katika maisha ya kibinadamu na maisha yetu, ili yafanyike kuwa maisha yenye impact, maisha yanayoweza kuwa na ya uhalisia, kuwa na sense of purpose, kusudi la kuwepo, ni lazima kuwa na provision ya kimungu, divine provision from heaven. Lazima tuwe na ufadhili. Kwa hiyo tunapozungumzia wema na fadhili, ni divine provision from heaven ambao Mungu ana provide kwa ajili yetu katika kutuwezesha ili tuwemo katika ndoto na maono yetu. Sasa tuna jambo moja hapa kwanza, tunasema wema kwa walio wema. Hiyo ndio shida hapo sasa. Inaanza problem hapo. Wema kwa walio wema. Mungu anatenda wema kwa walio wema. Ukisikia tunasema tunaokoka kila siku asubuhi, lazima uelewe hili jambo. Mungu anatenda mema kwa walio wema. Na hapa tunazungumza juu ya wema kwa walio wema. Hebu fungua Biblia yako pamoja nami katika Zaburi ya 125 ule mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 125 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Amani ikae na Israeli. E Bwana, uwatendee mema walio wema. Na hapa nataka kuzungumza juu ya mema walio wema. Mema kwa walio wema. Mema kwa walio wema. Mabibi na mabwana, kuna mahali fulani ambako tunakwama. Si kwamba hatujaomba, si kwamba hatujaokoka, si kwamba hatujajazwa na Roho Mtakatifu, si kwamba wengine hawaneni kwa lugha, si kwamba hatutoi sadaka pengine, si kwamba Mungu hasikii sala zetu, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anavitenda katika maisha yetu kwa sababu tumekuwa connected, tumeunganishwa na neema ya Mungu katika maisha yetu. Mungu huwatendea mema walio wema. Na nitazungumza machache hapa kwamba kwa kadiri iwezekanavyo jitahidi kutenda mema na kuwajalia na kuwatendea wengine mema. Mwanamke mmoja aliyekuwa amejaa matendo mema anaitwa Dorcas. Biblia inasema hata baada ya kufa alifufuliwa kwa sababu ya mema. Na kuna wengine hapa mna survive, mna family blessings, mna baraka za kivizazi, baraka za familia, kwa sababu kuna babu au bibi aliyetangulia katika familia yenu amewahi kutenda jambo jema, na ninyi mnatembea kwenye lift ya ule wema wa familia ya vizazi kadhaa vilivyopita. Sasa nataka kuangalia juu ya wema na juu ya hakika, with no doubt, hakika wema na fadhili zitakufuata. Na mimi nazungumza na wewe personal, hakika, with no doubt, hakika baada ya juma hili la Segerea, hakika wema na fadhili zitakufuata. Okay. Ninaangalia watu wachache katika Biblia ambao wema na fadhili zimewahi kuwafuata. Alafu tunapoangalia hawa watu kama case study, najua kwamba kuna vitu ambavyo utajifunza. Wema kwa walio wema. Moja, wema na fadhili zilimfuata Yakobo nyumbani. Wema na fadhili zilimfuata Yakobo nyumbani. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 45 mstari wa 21 mpaka wa 28. Nataka uelewe sawa sawa. Wema na fadhili zilimfuata Yakobo nyumbani. Mwanzo 45 21 mpaka 28. Biblia inasema hivi: ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mtu nguo za kubadili. Lakini Benjamin alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri. Punda 10, punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, akawaambia msigombane njiani. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyompelekea Yusufu, aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, it is enough, yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Amen. Macho ubaoni. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa macho ubaoni. Hapo ndo darasa linaanza. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Huyu ni mtu mmoja miongoni mwa watu wengi waliowahi kupitia magumu katika maisha yao. Hapa duniani ukifiwa, ukamzika mtoto kabisa, ukaona kaburi lake, ni heri sana na ni afadhali sana. Hakuna kitu kinachouma kama unaambiwa fulani alikuwepo alafu hayupo. Uoni kaburi, huweki shada la maua, umuoni mchungaji kuja kuzika, ametoweka tu. Huo msiba hauishagi. Misiba mingine inaishaga, tunavunja na matanga, tunasahau. Lakini msiba kama huu ni msiba ambao hauishi.
Na Biblia inasema Yusufu alipotea mbele za baba yake. Ndugu zake walimuuza Misri. Alafu wakachukua vazi lake wakalipaka damu ya mbuzi. Wakarudi kwa Yakobo baba yake, wakamwambia, tambua kama hili ni vazi la Yusufu mtoto wako au la. Yakobo alipoangalia akasema mwenyewe, akasema bila shaka mwanangu ameraruliwa, amekufa. Yusufu amekufa, sitamuona tena katika maisha yangu yote. Yakobo akalia, asikubali kutulizwa, na alilizwa na damu ya mbuzi, kitambaa cha damu ya mbuzi. Mabibi na mabwana, hata kabla sijaendelea mbele, acha nikuambie, dunia hii kuna mashaka mengi, na maisha yetu yanaweza kukumbwa na mashaka, na maisha yako yanaweza kukumbwa na mashaka. Lakini kuna mashaka mengine ni shetani amekitia kitambaa damu ya mbuzi, anakutaabisha nacho. Mashaka mengine si halisi katika maisha yako. Unajiona kushindwa, si halisi kwamba wewe umeshindwa, si halisi. Lakini Biblia inasema Yakobo akararua mavazi yake na akajisemea maneno akasema, Yusufu amekufa, sintamuona tena kwenye maisha yangu, nitashuka kuzimu nikisikitika. Ni mtu aliyekata tamaa. Na unajua ukishapata mashaka kwenye maisha ya kwako, kinachofuata ni kujitamkia matamkio magumu mabaya. Kuna wengine hapa mmepata mashaka, mmekopa, alafu hela zimeenda, biashara haikwenda kama ulivyodhania, una madeni ya kausha damu. Hata sitaki nikukumbushe usije ukahama kwenye ibada hii. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Na umefika mahali umesema basi mie fungu la kukosa. Kwa sababu ukishajionea shaka, kitu tunachokiita self doubting, unapopata mashaka binafsi inaambatana na kujitamkia neno gumu. Na Yakobo alipopata mashaka binafsi alijitamkia neno gumu, akasema Yusufu amekufa. Who told you? Ameona kitambaa cha damu ya mbuzi, mkwara wa shetani. Na akasema nitakufa nikisikitika, sintakaa nimuone mwanangu tena nikiwa hai. Hayo ndio maneno ambayo Yakobo alijitamkia. Mabibi na mabwana, nataka kujua kuna wengine hapa umeshajisemea fungu la kukosa. Mpaka wengine hata huko kwenye kwaya, huko kwenye idara ya kina mama, upo kwenye kwaya ya wanaume, uko wapi, uko kwenye ofisi, uko mtaani, unajisemea tu, bora ninyi bwana, nyie bwana, wengine mmetoka kwenye familia fulani, sisi wengine hata hatujulikani. Yaani hatujulikani kama ndio bado, yani hivyo sisi tuko hivi. Na heri zote umewapa wengine, wewe ukabakia na ole. Asubuhi ya leo badilisha, jiite heri kama Mariamu. Mariamu akasema kila atakayeniona ataniita heri na mbarikiwa. Sema amina, pigie Jehova, wewe ni heri tena ni mbarikiwa. Haleluya. Biblia inasema Yakobo katika maisha yake hakuwahi kujua kama Yusufu yungali hai. Biblia inasema kukatokea njaa, akabeba watoto akawapeleka, akawaambia nendeni Misri, nimesikia ya kwamba kuna chakula tele. Na ni Yakobo anapata information, anapata hisia, anaelewa fursa. Watoto walikuwa pale ni 11. Watoto wa Yakobo wa kiume ni 12. Yusufu alikuwa hayupo. Na wote ni wavulana wakubwa tu, lakini hawakuwa na sikio la kusikia fursa. Baba yao ndiye alikuwa na sikio la kusikia fursa. Na mimi nawaomba sana vijana mnaonisikiliza leo, Mungu awape neema ya kuwa na masikio na jicho la kusikia fursa na jicho la kuona fursa. Wachache wamesema amina. Lakini niwaombe na watu wazima mlioko hapa, kama kuna jambo ambalo unahitaji kumwomba Mungu maishani, uwe na sikio la kusikia fursa na uwe na jicho la kuona fursa. Si kwamba fursa hazipo, fursa zipo. Problem, sikio la kusikia na jicho la kuona hizo fursa. Ningetazamia kwamba watoto wa Yakobo, kwa sababu wanakuwepo gengeni, wanakuwepo vijiweni, wanakuwepo huko barabarani, wangeweza kujua juu ya riziki na chakula kinachopatikana Misri. Lakini unfortunately mzee wa miaka karibu 100 ndiye anasikia ya kwamba Misri kuna chakula. Akawaita watoto wake akawatuma, wakaenda mara ya kwanza wakarudi. Yusufu akawatambua, lakini hakujidhihirisha kwao. Akaambia kamchukueni na Benjamin. Wakaja wakamchukua Benjamin. Njaa ilikuwa kubwa sana, kiwango cha kusubutu kumwambia Yakobo ya kwamba yule mtu amesema tusiende bila Benjamin. Unajua kuna maisha huku duniani. Kama ningekuwa nafundisha somo la uwakili, mheshimiwa mchungaji, ningesema kuna kutoa, lakini sio kumtoa Benjamin, yani kumwachia Benjamin, kumtoa Benjamin wako. Unajua kuna last meal, last hope, kitu ambacho ni cha tumaini la mwisho. Yakobo aliwaambia watoto wake, mnajua ya kwamba mama yao huyu ni Raheli, na mama yao nilimpenda, kaka yake amekufa, mnamchukua na Benjamin. Are you serious? Unamchukua na Benjamin aende tena huko ambako Yusufu alienda, kaka yake amekufa, sijui alipo. Unawezaje kumtoa Benjamin? Sasa nafasi haitoshi kufundisha namna ambavyo kuna baraka kubwa inayokuwa inakusubiri, lakini ni mpaka umwachilie Benjamin. Lazima umruhusu Benjamin, jambo ambalo unaliamini, unalitumaini, last hope, your last hope, sadaka ambayo huwa unaitoaga alafu unarudi ndani kulia. Yakobo alimtoa Benjamin akamwambia nendeni naye tu, akifa na afe, akipona na apone. Wakaondoka na Benjamin. Kumbe Yusufu alikuwa anataka kumwona mdogo wake wa damu. Wamezaliwa wawili, na mama wa Benjamin aliitwa Raheli, ambaye Yakobo alitumika miaka 14 ya mahari katika nyumba ya Laban ili aweze kumpata Raheli. Na Biblia inasema Benjamin wakati anazaliwa mama yake alikufa na uzazi. Na Biblia ninayosoma inaniambia ndipo tumaini la mwisho la Yakobo kwa mke anayempenda, marehemu mkewe hayati, ambaye alimwachia watoto wawili. Na mama huyu wakati anazaa huyu mtoto ndiye alikufa, alafu ameitwa aende Misri. Anasema yule mtu amesema hata tupa chakula kama Benjamin hataenda na sisi. Wapendwa, ninyi watu wa Segerea mmetoa sadaka nyingi kwa ajili ya ujenzi huu wa hili kanisa, na sadaka nyingi mtaendelea kutoa, na kesho kutwa mna mavuno, na sadaka nyingi nyingi nimesikia hapa mkizisoma, na wapongeza. Lakini nataka nikuambie, ukisikia kusukumwa kutoa kitu cha heshima, Benjamin, kumwachilia Benjamin, hakuna sadaka inatiaga ubishi kama hiyo. Sasa Biblia inasema Yakobo akamruhusu, akabakia katika uzao wa Raheli, akabakia anaangalia kanzu yenye damu na mtoto wake wa pekee aliyekuwa amebakia ni Benjamin, ameondoka. Biblia inasema Yusufu alipomwona Benjamin, young brother, oh my God, alishindwa kujizuia, akalia, akajitambulisha kwa ndugu zake, akawaita ndani faragani, akawaambia, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Anasema kama mlivyonitupa kwenye shimo, mkanitoa mkaniuza kwa Waarabu, nataka niwaambie Kama sio wema na fadhili zinanifuataga, na kama sio nguvu ya wema na fadhili kumfuata Yusufu, Yusufu angepotea mara. Na mimi nataka nikuambie hivi, haijalishi ndugu zako wanakutenda kwa namna gani, haijalishi wengine wanakwenda kwa waganga au wanakufitini au wanachukia namna gani, leo Mungu akupe vaksini kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe chanjo ya wema na fadhili. Oh my God, oh my God, oh my God. Wema na fadhili zitakufuata. Biblia inasema Yusufu alipoenda Misri akanunuliwa katika nyumba ya Potifa, wema na fadhili za Bwana zilimfuata. Kila alichokifanya katika nyumba ya Potifa kilifanikiwa. Biblia inasema hata baada ya mafanikio hayo, mke wa Potifa akamsingizia kesi ya ubakaji. Nataka nikwambie Yusufu alifungwa gerezani. Biblia inasema ndipo Mungu akaenda pamoja na Yusufu mle gerezani na akamtendea mema. Oh my God, oh my God, oh my God. Nasema wema na fadhili. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hivi leo? Ninawatangazia kwenye madhabahu hii, wema na fadhili zitakufuata kwa jina la Yesu. Si kwa bahati mbaya, nasema hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wema na fadhili zitakufuata. Wale waliosema tumemmaliza kazini, tumehakikisha mambo yake yameisha, tumemuuza, tumemfitini, tumemaliza vikao vya kummaliza na posho ya kikao wakagawana, watakuona tena mtaani kwa jina la Yesu Kristo. Watakuona tena. Wako wapi watu wachache wanasema wataniona tena? Watakuona tena kwenye siasa, watakuona tena kwenye uongozi, watakuona tena kwenye biashara, nasema watakuona tena. Haleluya! Watakuona tena. Waliofikiri watoto wako wamekuwa bumbuazi, wamefulia, watakuona tena. Wao kama mnataka kutoa sadaka mtoe kule, mtoe kule. Haleluya! Waliofikiri watoto wako hawatasoma, watawaona tena wakigraduate kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema watakuona tena. Hey, watakuona. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Pigie Jehova na makofi mengi, sema haleluya. Biblia inasema Yusufu akajitambulisha kwao. Wale hawakumjua Yusufu, lakini Yusufu aliwajua wao. Unajua why? Watu waliokufitini wakikutoa kwenye position, ngoma zitabakia pale pale, na sura ya mbuzi na sura ya ndimu. Na wewe utaondoka kwa kashfa, utaondoka kwa kusemewa maneno mabaya kwenye mtandao, utaondoka na mazomeo, utaondoka na vilio, utaondoka na aibu. Lakini nataka nikuhakikishie, saa inakuja na saa ipo, you will never be the same again. Hautakuwa vile vile kama ulivyo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Unajua kwa nini Yusufu aliwafahamu? Manake mtu akikufitini kwenye position, ukiondoka yeye anabakiaga pale pale kwenye level ile ile, ila wewe ukiondoka hautakuwa. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa sababu Biblia inasema, oh my God, wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema hautabakia pale pale. Waswahili wa Kijitonyama kwa Limaua kule ninakotokea. Mimi ni mchungaji wa Kijitonyama kwa Limaua, Mtogole kwa Mama Zakaria na Uswahili wote wa Tandale. Mimi ndio mchungaji wao. Kule kwetu Uswahilini nakotokea tunasema hivi, mwenda bure si sawa na mkaa. Walimuondoa Yusufu. Yaani kumbe mtu akakufitini ukatoka mahali, amekutengenezea mwendo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yusufu alipokuja akawaona ndugu zake walikuwa na the same color, manguo yale yale ya Kiebrania, mazulia yale yale ya Kiebrania, nguo zile zile za miraba alizowaacha nazo.
Wao walimvua mavazi kwa mikono yao, wakaitia damu ya mbuzi wakapeleka kwa baba yao. Lakini nataka nikwambie, mikono ile iliyokuvua ni mikono dhaifu. Mungu atakuvalisha na mikono ya watu wenye nguvu. Hey! Nasema iliyokuvua ni mikono dhaifu. Nasema Mungu akupe mikono yenye nguvu tena. Washindi waseme amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Walimwacha Yusufu uchi, walimkuta amevaa. Hakuwa amevaa masasambua, hakuwa amevaa mtumba wa Mwananyamala wala wa Kiboriloni. Alikuwa amevalishwa mavazi na mkono wa mfalme anayeitwa Farao. Oh my God, oh my God. Farao angeweza akasema tafuteni mavazi mumvalishe Yusufu au mpelekeni Yusufu changing room aende akabadilishe mavazi. Kwa kuwa alivuliwa na mikono ya watu, wema na fadhili zitakufuata. Walimvua kwa mikono ya watu, mikono ya ndugu yao. Mungu alitumia mkono wa mfalme. Hey my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mikono ya watu wenye heshima ikamvalisha Yusufu mavazi. Na mimi nakutamkia hivi leo, wale waliokudhalilishwa, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa. Oh my God, wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Nasema mikono ya watu ikikujeruhi, ipo mikono ya watu wengine Mungu ataitumia kukufuta machozi. Ipo mikono ya watu. Nasema wema na fadhili. Oh my God, oh my God. Ninawatangazia hivi leo, wema na fadhili zikufuate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu. Watu wote mliojeruhiwa na mikono ya watu, yatosha majeraha ya mikono ya watu. Ninaziamuru mbingu, mikono ya watu wenye heshima itakayowafuta machozi. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Bwana Mungu aruhusu hakika wema na fadhili zikufuate, zifuate elimu yako, zifuate njia zako, zifuate mapito yako. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kama kuna mikono ya watu imekunyang'anya, kuna mikono ya watu imekutapeli, kuna mikono ya watu imekuharibu, kuna mikono ya watu imekufitini, ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Kwenye madhabahu hii na kuombea mikono ya watu wenye heshima na huruma iliyojaa fadhili na rehema, hakika wema na fadhili zikakufuate. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Wao wakikutupa nje, Mungu atakurudisha ndani kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amina. Mtu akakufitini, unabakia pale pale, kwa sababu sheria ya mbegu, nimesema tena, disappear before you appear. Kabla ya kutoweka, kabla ya kupotea hauwezi kutokelezea, lakini ukipotea utatokelezea. Yesu mwenyewe anasemaje kwenye sheria ya mbegu? Mchungaji Mwipila anafahamu ya kama mtheolojia, mbegu isipokufa haihuiki. Katika kitabu cha Yohana 12:24, mbegu isipokufa haihuiki. Mbegu ikikaa katika hali hiyo hiyo huwa hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Kwa hiyo Yusufu ni mbegu iliyokuwa imekufa katika nyumba ya Yakobo, na baba yake akaombolezea msiba, na asingewezekana kuwa the same person. Mimi ninawaombea na kuwatia moyo ninyi ambao ni front page kwenye taasisi, ni kila mshale, na mpaka Waswahili tumeamua kuwafariji kwa kuwatungia mithali hii inasema, mti wenye matunda mengi hupigwa mawe. Yaani ni farijianeni kwa maneno hayo, farijianeni kwa maneno hayo, kwa maana ya kwamba tukuambie nini?
Kila baya ni la kwako. Nataka nikuambie hakuna ubaya unaokuacha kwenye level moja. Lazima ukuinue kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ukuinue kwa jina la Yesu. Na mimi nataka niseme, ndipo Yusufu akajitambulisha mbele za ndugu zake. Akamwambia, ni mimi Yusufu, ninyi mliniuza. Ungejisikiaje? Hawakumdiscover. They can't, hawakuweza kumdiscover, kumgundua, kumfahamu, kumjua Yusufu kwa sababu alikuwa amevaa mavazi mengine, ana muonekano mwingine, amekaa kwenye position nyingine, na ngoma zimekuja pale pale kwa kibakuli. Bado aliwaachia kula na wamekuja kutafuta kula. Siku ile aliwaletea chakula na mara hiyo wamekuja kutafuta chakula. Achana na wapuuzi wanaokusumbua kazini, sio level yako. Sio level yako hiyo. Mpigie Jehova makofi yanayoeleweka. Piga tena, piga tena, Yesu asikie. Piga mengi mengi. Yaani kuna ambao wanakuumiza kazini, unaumiaga. Ninywe maji kwanza mwenzio.
Kunywa mdogo wangu, kunywa, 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 kunywa. Wakati unakunywa na mimi naendelea. Walimtumbukiza kwenye shimo, wakamwacha kwenye shimo, wakamkuta nyumbani. Wakikutumbukiza kwenye shimo, wakikuacha kwenye shimo, watakukuta nyumbani. Endelea mdogo wangu.
Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hawatakukuta kwenye hilo shimo daima, lakini walimkuta kwenye kiti cha enzi, kwenye nchi inayoongoza ulimwengu uliokuwepo, Egypt. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hallelujah. Yaani achana na wanaokusengenya, wanaokusema, wanaotumiana kadi za pongezi, amepata matatizo. Hey. Ukishaona unafurahia matatizo yangu, wewe ni dhaifu kuliko mimi. Tukubaliane tu. Yeah, wewe ni ovyo. Kama msiba wangu ndio furaha yako, na kama aibu yangu ndio heshima yako, wewe ni kinyago cha mpapure. Yaani siwezi kukufananisha even a human being. You look like kinyago. Kama aibu yangu ndio fahari yako, kama kukosa kwangu ndio umepata, sasa wewe ni dhaifu kuliko mimi. Na Yusufu akawaangalia macho makavu akawaambia, ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Nataka hiyo sentensi iingie kwenye brain yako sawa sawa. Ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo akawaambia, mimi ni ndugu yenu Yusufu. Ngoma zikaona twafa, tumeumbuka, tumeingia kwenye kinywa cha mamba, tutatoka. Wakaanguka kilio, wanatetemeka. Fikiri mtu uliyemtendea mabaya, alafu kwanza anakueleza ubaya wa. Na mimi nawaomba sana wapendwa, Tanzania tuna lugha ya Kiswahili, na wakati mwingine hatusubutu kuzungumza black and white. Yaani mtu akiwa amechafuka unamfuta mgongoni, mwambie tu hapa kunguru alikudondoshea kitu kizito, lakini unampanguza na hapa nabakia na madoa, na huko unamwambia sijui nguo yenyewe ilikuwa imejikunja kunja, sijui ilikuwa. Yaani ndio lugha ya Tanzania. Hawakuambii ukweli kwamba mwenzangu ulikalia kiti kichafu, kwa hiyo tafadhali hebu nenda kajikungute vumbi vizuri, na hapa sio uende chooni. Hawakuambii hivyo hata kidogo. Hawakuambii hivyo. Wanakuambia tu si nguo yako imekakaaje. Sema kitu kinachoitwa naked truth. Zungumza ukweli wa uwazi. Na mimi nakuomba sana, mtu aliyewahi kukutaabisha na Bwana Mungu wa majeshi akageuza yale mabaya yakawa mema, let her, let him know that you know. Acha ajue kwamba unajua, ili amtukuze Mungu wako. Wengine anakuja tena kinafiki, unajua hata mimi ile jambo lilinishangaza, mwambie wewe likushangaza nini na wewe ndio ulilisuka mwanzo mwisho.
Akaambia, ninyi mliniuza na ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema na alinileta kwa makusudi mpaka hapa, ila msihuzunike kwa kuniuza huku. Ilikuwa ni mkusudi la Mungu nije niwatengenezee chakula ninyi na dunia nzima, maana bado kuna miaka mingine 7 ya njaa. This is the sense of purpose. Kusudi la kuwepo la mimi kuwepo duniani ilikuwa ni ninyi mniuze. Kwa hiyo basi nisaidie kumwambia yule jamaa ambaye amekutaabisha sana kwamba najua ulinifanyia mabaya, lakini nilipoamua kwenda kusoma hii degree ni ya kwako. Hii degree ni yako. Jamani, si mnajua mna degree nyingine sio za kwako, si unajua? Masters hii ya mtaabishaji wako alikutocha kazini, mwisho ukasema jamani nichukue likizo nikasome mimi nafa. Ukaenda kusoma ukapata masters, ukapata PhD ya kwako ya mtesi wako. Let him know. Mwambie ni wewe ulinisababisha nikahangaika mpaka nikafikia hapa. Na Mwipile, sitaki niseme sana. Mchungaji mwinjilisti, mchungaji huyu alikuwa mwinjilisti. Akatumika kwenye usharika fulani. Alikuwa na neema ya kuombea baraka, kuombea watu, kemea mapepo, counseling, kusikiliza watu. Hajaanza leo akiwa mwinjilisti. Mimi nilifahamu. Huo usharika siutaji kwa heshima ya huo usharika. Sasa yeye alikuwa mwinjilisti, alikuwa na mchungaji chini yake. Yule mchungaji akawa asubuhi foleni kwa mwinjilisti ni huku na kule. Kwa sababu Biblia inasema palipo na mzoga ndipo tai wanakokusanyika. Na mchungaji yule kiongozi huyu ni mwinjilisti. Mchungaji akifika pale anamwangalia, anaangalia watu hawaendi kwake. Mchungaji yule alikuwa ni wabahasha, majengo, harambee, sijui kujenga. Na alikuwa na neema katika kujenga na harambee, na alifanya vizuri. Na akajenga vizuri. Sasa majengo hayapigagi foleni, nondo haziji kupiga foleni, simenti hazipigi foleni, mahitaji ya watu ndio yanapiga foleni. Kwa hiyo anamwambia mwinjilisti Mwipile, haya nenda, anampangia, si nenda huku, nenda kwenye mtaa gani huko kule, si nenda kamuone mgonjwa fulani, watu wako 200 hapo. Sasa huku na huku Mwipile akajiuliza, hivi hiyo stola na huo uchungaji ni mpaka umpelekee Mungu nyama ya kidari au inapatikana tu? Akapiga magoti akamwambia Mungu, ili nitumike vizuri, let me go. Na yule jamaa akahakikisha ni matatizo. Mwipile hajaniambia habari zako tunazijua sisi wataalamu wa mambo. Akahakikisha anamkanyagia hivi. Mwisho akaenda akasoma, akagraduate theology, akabarikiwa kuwa mchungaji. Huu uchungaji ni wa kwake au wa mtesi wake jamani? I love Idi Amin. Ndio maana tunaambia waombeeni watesi wenu na wataabishaji wanaowataabisha, waombeeni, wabarikini, maana God will use even your enemy to bless you. Oh my God, oh my God. Mungu atatumia hata kama ni adui yako, lakini atatumia adui yako kukubariki. Sema amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mchungaji Mwipile, usije ukafanya makosa ukastaafu bila kutafuta ndafu, umpelekee yule jamaa. Nitakusindikiza. Mwambie Bwana, kwa mateso yako na kwa taabu yako, mimi ni mchungaji kiongozi usharika wa Segerea, napanga saa ya kuingia na saa ya kutoka, na mkubwa hachelewi, alikuwa kwenye majukumu. Pigie Jehova na vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya. Sasa mimi nashangaa watu wengine hapa mnatembea kwenye kunyong'onyea, unanyong'onyea, unasonona, umeshasahau mpaka password zote kwenye simu. Never. Acha ajue. Acha ajue ya kwamba ni kwa mateso yake, ni kwa mipango yake batili imekufikisha mahali uliposema amina. Kwa hiyo Yusufu akajitambulisha kwao, na wale wakasimama wakasema okay, wakajiangalia hivi, unafanya nini? Unajiangalia mwanzo mpaka chini. Akasema sawa, lakini usituue. Akamwambia hata hapa amfi. Nendeni kamleteni baba yenu na mkamwambia kwamba niko hai. Na angewaambia wale wa jamaa bila Benjamin, Kwa sababu Benjamin ni wa damu. Ile ngoma zilivyokuwa na mikono ya damu zingeenda kumalizia baba yake afe mapema. Ndio Yusufu akasema nileteni yule ndugu yangu wa damu, maana yake huyu hakuwepo siku ya kuuzwa kwangu, hajashiriki, nileteni. Akajitambulisha mdogo wake wa mama mmoja, ziwa moja, tumbo moja, yuko pale anasikia. Akamwambia sasa muende. Akawapa vitu, lakini Benjamin akampa extra money, fedha 300 na mavazi 5. Alafu wale wengine aliwapa kila mtu pea moja moja. Pea moja moja. Mdogo wake wa kuzaliwa akampa mavazi 5, akampa fedha 300, akatengeneza kila kitu. Sasa Yakobo, siku zimepita, yuko nyumbani, mzee wa watu, ametuma watoto wameenda Misri wote, na mtoto wake Benjamin roho inamuuma, anaingia ndani, anatoka nje. Benjamin anaingia ndani, Benjamin oirua Benjamin, hoi mrumi Benjamin, atakarudi Benjamin, yani hivyo. Alafu wakakawia kurudi, chakula kimeisha, njaa ni kubwa. Yakobo kila siku anatoka anaangalia hapo nje. Kule Moshi tunasema anaangalia huko kichumini, po kofia nyinu waichama ngemanya kwa labda leo atarudi, labda leo atarudi, labda kesho atarudi. Kila siku. Ushasubiriaga jambo? Kuna watu huko wanasema wanasubiria mchongo. Hapa mjini nasema kuna mchongo nasubiria. Ushasubiria mchongo? Alafu kila saa unaangalia saa, mchongo hautokei. Kila siku Yakobo anaenda anaangalia, Mungu labda atakuja leo. Benjamin ankungile ukangalia chama nacho huko Benjamin. Mungu, Mungu kwa nini hata nilimwachia Benjamin akaenda? Hapa nde wingi michomle huko nde. Yani unafadhaika, tumbo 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 tumbo, umenisababisha nikamwachia mwanangu akaenda Misri, ke Benjamin lanyewa soroeke Benjamin. Yani anahangaika, anajaribu kupata namna gani apate tulizo. Anajiuliza, am I right? Nilikuwa sawa? Niko sawa kumwachia Benjamin aende na hawa wauaji? Je, ni kweli walimuona Yusufu au nimetapeliwa? Wapendwa, kuna wakati ambao huwa unafikiri. Hata kwaya iliimba wimbo mmoja hapa, kwaya kuu nzuri sana. Ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, uhangaike, usikome kumo yeye kabisa wa kuturumia, hatujua tuwayo usikia kuomba. Ukiona mashaka, moyo ukihangaika. Sijui kama ulishapata mashaka na moyo ukahangaika. Yakobo alikuwa na mashaka na moyo wake ukahangaika, na alikuwa ana stress mbaya ya kifikra na kujichukia na kuona kama nimefanya makosa makubwa. Kule Moshi tunasema nkunde ukatubu, nilitokea wapi, ilikuwaje? Ana majuto makubwa moyoni mwake. Mchungaji Mbipile, ukiona nikihubiri Kichaga, mimi Kichaga ndio kina maneno mazito. Mimi Kiswahili saa nyingine kina umbea, kinanichosha mimi. Hello. Hello. Bwana asifiwe.
Tafuta hoja. Hoja. Na hoja nyingine zinakuja huku hata nakosa namna ya kutafsiri. Nafika mahali hauwazi ukawazua. Kichaga cha Marangu kinasema umfie nyimrwe, kopfio mro. Yaani sasa hapo nikifafanua kufiwa mrwe unaweza kufikiri kama ni kufiwa kichwa, lakini sio. Yaani unawaza hauwazui. Na hata kuna watu wamekuja kwenye ibada hii, unawaza hauwazui. Numfie nyimrwe. Yaani kichwa kishafariki siku nyingi. Kichwa, fikra ni kama zilishakufa. Dead mindset. Ushafika mahali fikra, falsafa, mawazo yashakufa ndani. Ndio ile nazungumza juu ya from how to who. Unawezaje kutoka kwenye swali ngumu mpaka ufike mahali ambako unakuwa mtu fulani? Sasa Biblia inasema Yakobo akiwa na mawazo magumu kama haya, akaona magari, watoto wake wameenda kwa winga, kwa punda tu, kwa bodaboda sijui kidogo, magari. Akaona labda anakwenda kwa mzee fulani. Unajua kuna mema yakikujia unaagiziaga si kwa kule kulikojengwa hichi kichumi, hii njia ya kwetu hii ambayo ina miiba na michongoma. Hau Mungu anaweza kuja kwenye nyumba hii? Akasubiria. Walipofika kwenye geti la nyumbani kwake, kwenye boma, akaona magari yananyoka kwenye boma. Hapana. Na macho yake ameshalia, na macho yake alipofuka kwa sababu ya kulia Yakobo. Akaangalia kule nje, wanaona watu wanaingia nyumbani kwake. Anasema, nachokezia nganya kofia. Nani? Anamuita watoto wake wajukuu humo ndani, anaita na wake zake, hebu tokeni jamani, ni macho yangu hayaoni sawa. Nani? Wanamchanganya kwa vile waliondoka wamevaa mavazi ya Kiebrania, wamerudi wamevaa ya Kimisri. Boy. Na Benjamin kamevalishwa mavazi na ya kubadilisha matano. Mavazi ya Kimisri yametoka White House ya Egypt. Yakobo akaangalia. Alipofika akawauliza, ni nini? Akaambia, baba, nataka nikwambie hivi leo, Yusufu mwanao yungali hai. Biblia inasema moyo wake kwa sababu ulikuwa umeugua, aliposikia hayo maneno kwanza chini akazimia kwanza. Halafu alipopata fahamu akasema, mmeniambiaje? Sema, tumekuambia Yusufu mwanao yungali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Misri ilikuwa so powerful zamani kwenye ulimwengu ule kuliko Marekani ya leo. Kwa hiyo baba yake anasema how? Biblia inasema alipoinua macho yake akaona punda 10 zilizobeba mema ya Misri. Wapendwa, ni mtu alikuwa amekata tamaa, ni mtu alikuwa amevunjika moyo, ni mtu alikuwa amekuwa nyumbani. Wakati yuko nyumbani analalamika akiamini Benjamin amekufa, ni wakati ule punda zilizobeba mema ya Misri zikiwa njiani. Wakati ule ambao anajilaumu na kuvunjika moyo ni wakati punda zilizobeba mema ya Misri zikimjia. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Ungempigia tena Jehova na makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema alipoona roho ya Yakobo baba yake ikafufuka, na Yakobo akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitaenda nionane naye kabla sijafa. Akabadilisha mpango wa soro, mpango wa huzuni, Mpango wa kufa na huzuni. Ni maombi yangu katika juma hili tunapohitimisha leo, badilisha ule mpango ambao ulishajiwekea mipaka, mipaka uliojiwekea ya kiroho, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kifedha. Hebu badili. Wako wapi watu wachache wanaosema naiondoa hiyo mipaka? Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova na makofi mengi, piga tena, Yesu asikie. Piga vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa neno la Bwana, hata kama ulikuwa umeweka limitation ukasema mimi sitaka nivuke hapa, ninakutangazia hivi leo utaenda mbali sana kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa, wanaosema nitaenda mbali sana? Kiroho utakwenda mbali sana, kiuchumi utakwenda mbali sana, kisiasa utakwenda mbali sana, kwenye uongozi utakwenda mbali sana, kibiashara wako wapi watu wachache wanaosema nitakwenda mbali sana? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Unajua kuvurugwa kupo, na kuvurugwa tumevurugwa wengi. Maombi yangu asubuhi ya leo, ukivurugwa usivurujike. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Wanaokuvuruga wapo, kuvurugwa kupo, lakini kuvurugika marufuku kwa jina la Yesu. Kuna watu wachache ambao mmevurugwa hapa, umeshajitemea mate. Yaani unajua kuna watu wengine wanajilani peke pu wote wengi pu pu oi, ngiakangi sembu chafu, ngiakangi sitaka nifanye biashara tena, sitaka tena nimtumikie Mungu, walivyonitendea wote wote, hapana. Hata nikisalimiwa na kijana alivyonijeruhi yule aliyeniacha, pu pu. Mimi nakwambia hayo mate uliojitemea tunayafuta kwa damu ya Yesu. Nasema tunayafuta matamko uliojitamkia. Yakobo akasema nitakwenda nionane naye kabla. Ni maombi yangu leo uone jambo fulani kwenye maisha yako kabla haujafa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaosoma mkasome kabla hamjafa, mnaotaka kutumika mkamtumikie Mungu kabla hamjafa. Wako wapi watu wachache wanaonielewa sawa sawa hapa? Nasema vijana, wako wapi vijana kwenye ibada hii? Nataka nione kundi la vijana. Simama kwa miguu yako vijana, pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria vijana wote, mtafanya mambo makubwa kabla hamjafa. Wako wapi vijana wanaosema amina hapa? Kusoma utasoma kabla haujafa, kuolewa utaolewa kabla haujafa, kuoa utaoa kabla haujafa, kujenga utajenga kabla haujafa, kutumika utatumika kabla haujafa. Wako wapi vijana wanaosema amina hapa? Wangepiga vigelegele. Oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kumgusa jirani yako kwenye bega, mwambie kuna mambo nataka kufanya kabla sijafa. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie kuna jambo nafanya kabla sijafa. Kuna mainjili nayotaka kuhubiri mchungaji Mwipile kabla sijafa. Nina mahuduma nayotaka kutumika kwayo kabla sijafa. Kuna nyimbo nyie hapo pamoja na sare yenu mna nyimbo mnapaswa kuziimba kabla hamjafa. Sema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hivi kuna watu ambao wanasema kuna mambo nataka kufanya kabla sijafa. Watoto wangu lazima wasome mpaka wafaulu kabla sijafa. Lazima wagraduate kabla sijafa. Wataoa kabla sijafa. Sina mpango wa kuzika mtoto, nitawaacha wawepo na Bwana awaache wawepo mpaka watakapokuzika. Wako wapi watu wachache hapa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Yakobo akasema yatosha, it is enough. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Before, kabla ya hapo, Yakobo alikuwa amesema Yusufu mwanangu ameraruliwa na simba, mnyama mkali amemla, Yusufu amekufa, sintamuona tena kabisa, nitakwenda kukutana naye kuzimu madukani, kuzimu Kariakoo. Oi. Alipoona ghafla mema yamemjia, kama ngise yako ngichepangila muona jeke suko na kufa kabla sijamuona Yusufu mie.
Hapana, yatosha. Nilivyolia yatosha, nilivyoaibika yatosha, nilivyohuzunika yatosha. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii nasema yatosha. Wako wapi watu wachache hapa? Nasema yatosha. Familia yenu ilivyosemwa na mashangazi zenu yatosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walivyokusema kazini yatosha, walivyokuona hauna maana. Piga kinyunyu, piga Kiingereza, sema enough is enough. Enough is enough. Mtikise jirani yako, mwambie enough is enough. Alivyonisema sana shangazi Rukia, wakapokezana na Kokubanza, akapokea Manka. Walivyokwisha kusema enough. Sijaona sura za watu waliko serious hapa. Labda nihamie upande wa wanaume. Nasema enough. Enough. Yatosha. Yatosha. Walivyokuona huna maana, yatosha. Watengenezee adabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani walivyokuona hauna maana, walivyokusema kwenye mji huu tangu umeolewa, watengenezee adabu, wapeleke watoto shule. Wapeleke watoto shule. Viombee hicho kichwa, vikienda viombee, vikitoka viombee, vitolee na sadaka mpaka watie adabu. Enough. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ningeona washindi wachache. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Ni wapi ambako umeshajifikiria that is your level? Kuna watu ambao wameshajiona sisi ni wa level hii, na umeshajiishia kama Yakobo ya kwamba yatosha, Yusufu amekufa, sitaka nimuone tena, nitashuka kuzimu nikisikitika. Umetangaza sikitiko la daima, la daima, kwamba nitasikitika even death. Yakobo akasema msinizingue hapa. Nilisema wakati ule nikiwa na dhiki, lakini kwa leo na tamko jipya. Toleo jipya. Toleo. Na mimi ningewaomba katika juma hili la Segerea nione watu wachache wanasema hili toleo ni jipya la leo leo. Hili toleo ni jipya, ya kwamba wale walioniona kesho, jana na juzi na miaka iliyopita wanipe nafasi baada ya juma hili ni toleo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama kuna maneno, unajua kuna wengine hapa mlishakoseaga. Wewe mtoto wewe nikikuangalia huko kama shangazi yako. Huyo shangazi mwenyewe sasa ni yule kisirani ameshindikanaga kwenye ukoo. Na ndio umekasirika, umemtamkia mtoto. Huyo mtoto hata kama unampenda au haumpendi, hata kama ulitamka kwa kusudia au kwa hasira, mimi niliye mchungaji nimembeba kwenye stola hii ya kichungaji, namtangazia huyo mtoto kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kama Yakobo anasema enough is enough. Wewe bwana, watoto wako wafananishe na maprofesa kwenye familia. Unaona kabisa huyu hapa kabisa ukimwangalia Profesa Janabi. Sasa unaenda kumuita mtoto nyenyenyenye. Hakuna. Tafuta yale wale watoto wa kwako wafananishe na mjomba wao msomi, wafananishe na kaka yao mfanyabiashara, wafananishe na ndugu yao mchungaji. Vile vimeweka pembeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako hapa watu mnaonielewa hapa. Na kama ulishatamka ukasema nikikuangalia wewe na baba yako, huyo baba mwenyewe sasa ngoma imepinda kuliko dawa ya mbu, ndio unakwenda kutamkia watoto. Chora mstari. Ni mama umeolewa na mwanaume amekutaabisha, una watoto wa kiume, chora mstari. Mimi ni wa mwisho. Moka mlisese mono mruki wapo tangu leo. Tangu leo piga mstari, sema wewe baba yako amenitaabisha hivi, wewe hautaka utaabishe mtoto wa mtu nikiwa hai, hata nikiwa nimekufa, haitakaa itokee. Azeeke akijua mama alinichomelea mstari akaniambia ukoo huu unataabishaga wanawake, lakini watoto wangu wa kuzaa kwenye ziwa langu na kwenye tumbo langu kuone manji namo manji pie muoka mlise mono mruki wapo. Kata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Lazima Ubatilishe matamko, alafu tamka vinginevyo kwa jina la Yesu Kristo. Umejenga, umejenga, umefika mahali umeanza kuona sasa finishing. Najua nyumba unajenga inaongea mchanga, matofali, kifusi, nondo, simenti, inaongea, inaanzaje kuongea Kiswahili. Ikifikia hapa kwa Mwipile inabadilisha lugha, inaongea Kiingereza, finishing, plumbing, wiring, haiongei tena Kiswahili, yalewa, imekataa kuongea Kiswahili. Na sasa hapa ndio pazuri, hapa panapoongea Kiingereza. Mwipile, ulianza na nyumba inaongea Kiswahili, imekubadilikia baba, inaongea Kiingereza. Wiring, finishing, skimming, tiles, sijui kitu gani, sijui, yani haiongei tena Kiswahili. Na mlianza nayo vizuri tu, mnazungumza na Kiswahili chako vizuri tu, inakusubiri. Imefika hapa imebadilisha lugha, utake usitake. Unaenda wapi? Umeanza kuitama, kama ningejua nisingejenga jengo kubwa namna hii, sijui nilifanya nini, sijui nini, nitakuja kumaliza hii nyumba kweli? Nitakuja kuimaliza kweli? Inaisha na unajenga nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Hivi kuna watu wanaobadilisha matamko hapa. Tunatamkaga. Yaani unaweza ukatamkaga. Kuna wengine pia umejenga kijumba, umeshajitamkiaga mpaka na mahali kichwa cha jeneza lako kitakachoingizwa kutoka mochori. Na unakiangalia kile kisema sasa wataenea hapa kweli? Ah, lakini mimi kujenga nyumba nyingine tena haka mwenzangu, nyumba, nyumba, nyumba. Ah, badilisha matamko. Kama Bwana ameruhusu fedha ikikutembelea, anza nyingine, jenga na nyingine, jenga na nyingine. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Pigie Jehova. Na ninasimama kwenye madhabahu hii, mchungaji, kuna watu wachache walioko hapa walikuwa wamejitamkia hivi, lakini baada ya ibada hii wanabadilisha matamko. Wako wapi watu wachache hapa wanasema tumebadilisha matamko? Inua mikono yako juu, pigie Jehova. Ulikuwa umejitamkia kama Yakobo, lakini asubuhi ya leo ninakuombea, badilisha matamko. Kama ulikuwa umesema mimi ni mtu wa kawaida, wewe sio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtu wa tofauti, sema amina, halafu mpigie Jehova na piga tena Yesu asikie. Piga. Haleluya. Mama yangu aliishi kwa shida kwenye nyumba ya udongo. Nikawa namwambia mama, nitakuja kukujengea nyumba. Yaani hiyo nyumba ilikuwa mvua zikinyesha inapita huku inatokea kule. Sufuria na mwiko na ugali na mwiko wa ugali, mtakwenda kuokota kilomita 3 huko mbele ya safari. Kila masika ni hivyo hivyo. Nikamwambia mama yangu, wewe nipikie tu ugali, nitakuja kukujengea nyumba. Mama akanjibia, chalema wa membenywa mtula. Yaani imeshindikana, watu wenye pembe ni wewe. Akaniambia nenda, baba yako ameshindwa, watu wengi wameshindwa kwenye huu mji, hapajengwagi nyumba, kuna laana ya kutokujenga. Wewe utakuja kujenga nyumba. Wewe kula ugali ukalale ukula chengi ndio ulele. Sasa Mungu akanijalia, nikakuwa na uchungu, nikasoma kwa uchungu. Nikasema mama yangu nitamtoa kwenye hii nyumba ya tope, atatoka. Nikafanya biashara, nikapata fedha yangu ya kwanza, nikaenda kumjengea mama yangu nyumba kijijini. Nikamwambia mama, hapa nakujengea nyumba ya kisasa. Kaja oi, nenda. Yaani unajua kuna mahali unaweza ukapita hata ukiambiwa Mungu ameshakuja kwako unasema no. Nikajua huyu alikuwa amezimia kama Yakobo. Mungu akanipa neema nikamjengea, nilikuwa nakaa Arusha. Nikamjengea ile nyumba ndani ya miezi 3. Nyumba ya kisasa. Nikamwambia mama, hiyo nini? Kanjale ma hii nyumba ankilome Yesu ngela hapa nge pama. Nikiingia nitakufa au naishi? Nikamwambia utaishi. Akaniambia njoo hapa kwanza kabla sijaingia kwenye nyumba. Akanitemea temea mate akaniambia nilikudharau mwanangu. Nilikudharau. Nikafikiri hautaweza. Yale maneno niliyosema po nayafuta. Ninatamka vinginevyo. Mama yangu akatamka vinginevyo mwaka wa 97 akatamka vinginevyo. Akasema tangu sasa mji huu utajengwa nyumba na watu watakaa ndani yake.
Na mimi nataka nikuambie mpaka kesho. Baada ya hapo ndugu zangu wakaja wakajenga, familia zikajenga na tuna nyumba nyingi. Akaniambia utajenga nyumba nyingi na wala sio moja. Mwanzoni alikuwa ananiambia hoi, lakini baadaye akabadilisha. Unajua maisha yanaweza kukupeleka mahali ukajitamkia very negative. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, lile li negative power lililokuwa linatembea na wewe kwa matamko litoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Na ninakutamkia positive power in the name of Jesus. Wako wapi wanaosema amina hapa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote. Sema tena, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Alafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Wema na fadhili zikikufuata ni kiboko ya wachawi. Waroge warogavyo hawataweza, wafitini wafitini hivyo hawataweza. Nataka nikuambie, wema na fadhili ziliwafuata Musa na Farao akaja nyuma yao. Na Biblia ninayosoma inaniambia Farao akaja na magari 600 ya chuma na wanajeshi wanataka kuwarudisha Israeli mahali walikokaa kwa miaka 450. Kama ambavyo kuna watu wanawafuataga kwenye maisha yenu, wanataka kukurudisha nyuma kwenye level ya biashara ambayo ulishatoka, kwenye level ya kihuduma ambayo ulishatoka, kwenye level ya kisiasa ambayo ulishatoka. Kuna watu wanafuataga watu nyuma. Lakini ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 14 chote, sitaki usome sasa hivi, utakwenda kusoma kwenu, utagundua ya kwamba Farao aliwafuata Musa na wana wa Israeli, na alipofika kwenye bahari ya Shamu alisahau ya kwamba wema na fadhili za Mungu zikikutoaga mahali zinakufuataga. Kama ulishatoka kwenye level fulani, Mungu akakuita kwa level fulani ya kihuduma, ya karama, ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kifedha, ya heshima, status fulani, Mungu anaamuru fadhili na wema zikufuate. You know why? Farao alipofika kwenye bahari ya Shamu na akataka kuwarudisha Israeli kwenye mateso yale yale. Na hiyo ndio spirit ya watu wengi tukiwa makazini. Anakuona leo unabadilisha kiatu na kucha umeweka, asijue ni kucha za bandia, maana za kwako hazipo. Zilishaliwa na funza siku nyingi, na nyingine zilijitoleka, zilitoka ukijikwaa kwa sababu ya kutembea peku. Na ili kuficha hizo kucha umeweka za bandia. Na wengine tuna viatu vyenye soksi kama hivi, soksi na viatu vya kufunga. Na ahimidiwe mtu aliyeleta soksi na viatu vya kuziba kama hivi. Maanake kucha zetu nyingine huku ni za hatari. Ni kama kisiwa cha Zanzibar na Pemba na Unguja na Tanzania bara havikutani. Yaani hizi kucha zina visiwa. Labda uvuke na boti kutoka ukucha mmoja kuunganisha na mwingine kwenye kidole kimoja. Utafute pantoni. Ni visiwa. Havikutani kulingana na maisha tuliyopitia. Halafu kuna mtu mmoja anakuona leo umepaki gari pale Segerea, anaamini ya kwamba maisha hayo ulianzia, kumbe hata kusoma ulisoma na chenchi ya jeneza. Baba yako alikufa, jeneza na rambirambi zilizobakia zikalipa ada. Anakuona leo anataka kukurudisha kule, hautaka urudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu wema na fadhili zinakufuata. Biblia inasema nguvu ya wema na fadhili huwa ina breakout, ina Inagawanya, inakuzuia wewe na wataabishaji wako. Biblia inasema ndipo ile nguzo iliyokuwa mbele ya wana wa Israeli ikarudi nyuma yao, ikawatenga wa Misri na Farao na jeshi la Farao. Hawa wanaenda kwa miguu, wana wamama wajawazito, wana watoto, wana kila kitu, wana mizigo yao, wamama wajawazito, wagonjwa, wazee, wanaenda kwa miguu. Wale wanaenda kwa magari ya chuma ni askari wapanda farasi, walitembea usiku kucha, hawakuwakuta hawa. Mimi naonaga adui yako anajisumbua tu. Hey, sisi ni wale tunaopiganiwa na Bwana, ni wale ambao Bwana ameamuru wema na fadhili watakufuata sana kwa maneno, kwa uchawi, kwa kusingizia, watakufuata sana kwa kukusemea vibaya kazini, kwa kila kitu watakufuata sana. Hawataka wakupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hey, hata kama wametengeneza ubaya, Bwana atageuza mabaya yote kuwa mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Na mimi nasimama kwenye madhabahu, nataka nikuambie, kati ya baraka zako na hila za watesi wako, hapa katikati pana ukuta wa moto ambao ni wema na fadhili za Bwana. Na ndiyo maana wachungaji, na hata leo usije ukaondoka kwenye ibada bila kupokea baraka. Mchungaji anainua mikono yake anasema, Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani. Fadhili na kulindwa. Tukikubariki bila kulindwa na Mungu, wabaya watakutoa macho. Lakini shikamoo Mungu anakubariki na anakulinda. Oh my God, oh my God, oh my God. Akikubariki na kipawa atakulinda, akakubariki na huduma atakulinda. Sasa Farao na jeshi lake na magari ya chuma walitembea usiku kucha, badala ya matairi kwenda mbele yalikuwa yanarudi nyuma. Hicho kitu kinaitwa divine provision from heaven, ambacho ndicho tunachokitaka leo. Huo ndio upaji wa kimungu. Biblia inasema magari yale hayakwenda mbele, yalikuwa yanarudi nyuma usiku kucha. Hawa wanawafuata kwa magari, hawa wanatembea kwa miguu. Acha nikuambie tu, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja fedha, hawa wanataja uchawi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Washindi waseme amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe, piga Yesu asikie. Kwa hiyo nataka nitangaze ya kwamba wanaotaka kukurudisha nyuma kwenye zero, yani wanataka biashara irudi zero, huduma irudi zero, watasubiri sana, watangoja sana, haitakaa itokee kwako. Wachache waseme amina. Pigie Jehova haleluya. Mwisho, wema na fadhili ziliwafuata wana wa Israeli jangwani. Ukisoma pamoja nami baadaye Kutoka mlango wa 23 na wa 24, lakini pia kitabu cha Hesabu 23 na 24. Huko nyumbani ukienda kusoma Hesabu 23 na 24, utaenda kusoma nyumbani, utakuta habari za wana wa Israeli wanatembea safarini na wakapita kwenye nchi ya Moabu, na Balaki mfalme wa Moabu akatafuta mchawi anaitwa Balaki Kalmanzira original kuja kuwaroga wana wa Israeli. Unajua kuna watu wanakuroga wamekuona njiani. Kwani wanakujua? Tumekutana hapa Dar es Salaam, ni njiani hapa. Hakuna mtu anakujua ulivyokuwa kijiji cha Magubike huko Iringa. Nobody knows. Nobody knows ulipokuwa Mbeya, ulipokuwa Tabora, ulipokuwa Singida, Shinyanga huko porini. Nobody knows. Sasa wana wa Israeli wamekaa miaka 450 Israeli, Egypt. Wameteseka, watoto wao wameuawa. Alafu wanapita njiani kwenye uokovu wao, wanakutana na mtu mmoja ana jealous, anaenda kutafuta kununua uchawi wa kuja kuwaroga. Kaenda kumtafuta mchawi, Anaitwa Balaamu. Balaamu akaja akamwambia Balaki, nipe hela hizi ngoma nazimaliza dakika, naziapiza. Na yule jamaa alikuwa ni mchawi anayeapiza balaa, akikuapiza unakauka. Kwa hiyo akaenda akamwambia nitengenezee madhabahu ya kichawi. Akatengeneza madhabahu ya kichawi, akachinja mbuzi 7, kondoo 7, ng'ombe 7. Sheria ya uganga. Alafu akaitisha mashetani, apandishe mizimu, apandishe mashetani na majini, anaitisha mashetani ya kuapiza. Ni kawaida yake akiita yanakujaga overspeed, manake yale madamu ya kondoo na madamu ya mbuzi ndio yanaongeza MB za mashetani. Amefanya hivyo mara nyingi, akaamini na kwa hawa atafanya hivyo hivyo. Ila ameitisha, badala ya kuja mashetani akaja Roho Mtakatifu live. Roho Mtakatifu alipokuja akasema, hakika mbele ya serikali, wakuu wa majeshi, ni mchawi amealikwa na serikali, Ikulu imemwalika. Wakati ana ili alaani aroge, ghafla akasema hakika, hapana, hakika nimekuambia, hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako. Asema hakika hapana uganga kwa Yakobo, wala hakuna uchawi kwa Israeli. Tangu sasa habari za Israeli. Hey! Wakamwambia tulikupa hela ya kuroga, mbona unabariki? Akasema tena wamebarikiwa tangu zamani na tena watawapiga, nimeona wakiwavuru. Wema na fadhili zikikufuata, hamna mchawi anakuroga. Na mimi namalizia hapo asubuhi ya leo. Ninakutakia baraka za Bwana. Waende mwisho wa dunia kwenda kuroga, wewe ni unlogekable. Unlogekable. Haulogeki kwa jina la Yesu Kristo. Wako hapo watu wanaonielewa sawa sawa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Unstoppable, unlokegable, unshindwable. Hallelujah. We sio wa kushindwa, sio wa kurogwa, sio wa kuanguka, sio wa kuaibika. Wewe unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema amina. Na ninakuombea hivi leo, pita upitavyo, nenda uendavyo, Mungu amekuvaksini kwenye ibada hii unrogekable. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Piga haleluya. Yaani huyo mchawi wako wa leo anayejaribu kukuloga leo, mwambie akasome Biblia sawa sawa. Kuna baba lao lilishasema hakika. Yaani kuna baba lao lilishasema hakika. Hakuna uganga kwa watu wanaomwamini Kristo, wala hakuna uchawi kwa watu wanaomtegemea. Maana oh my God, oh my God, oh my God. Maana wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Kama milima inavyozunguka Jerusalem, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Maana tangu sasa fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. He Bwana, watendee mema walio wema, bali waliopotoka Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ni maombi yangu hivi leo ukamtumaini Bwana. Wako wapi watu wachache wanaosema nimeamua kumtumaini Bwana? Ukimtumaini Bwana sahihi, hauwi tena mtu, unakuwa mlima. Oh my God, oh my God. Kwa sababu wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Kilimanjaro. Ulishaona mlima ukihama, ulishaona Kilimanjaro ikihamia Tanga, Ni majirani zetu mnaipenda Kilimanjaro, lakini haitakaa ihame pale ilipo. Haijawahi kuhamia Dodoma, haijawahi kuhamia Dar es Salaam, haijawahi kutikisika. Kilimanjaro is there always. Na mimi nawaambia wale mnaomtumainia Bwana ni mlima. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Nasema wewe ni mlima, hautatikisika. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima, hawatatikisika. Mpigie Jehova na vikelekele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Mchawi akaroga mara 7 kwenye madhabahu 7, akaapiza mara 7. Hakuna uganga wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Tangu sasa habari za Israeli zitasemwa. Na mimi nawaombea, hata kama kuna mchawi aliwarogaga kwenye familia mkiwa watoto, hata kama ameroga watoto wako, huyo mchawi amekufa hajawafungua, leo mmefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Yes. Wajua mauchawi yamesumbua watu sana. Yamezuia mambo mengi ya watu. Na unakuta mtoto alikuwa bright darasani, ghafla amepigwa na kitu kizito kichwani, hakumbuki hata jina lake. Tumeletewa kwenye madhabahu, tumeomba, Mungu amewafungua kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nawaombea leo, chochote ambacho kilipandwa na kikazuia jambo lolote, riziki yako, kisimati, bahati, neema, kibali, utashi, nafasi ya kiti, chochote kilichokuwa kinazuia kipepo, tangu leo hakitainuka mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana Biblia inasema, tazama nilikuwa nimekufa nami ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Tena ni kwa sababu Yesu amesema, tazama nimewapa ninyi mamlaka ya kufungua na mamlaka ya funguo. Akatupa mamlaka wachungaji akisema, lolote mnalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu. Kama kuna jambo lilikuwa limefungwa kichawi, limefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yamefunguliwa, watoto wako wamefunguliwa, njia zako zimefunguliwa, uchumi wako umefunguliwa, biashara imefunguliwa, nyumba yako imefunguliwa, ukoo umefunguliwa. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie.